Sare dhidi ya TP Mazembe. Tuko na mchungaji wa Simba, tuzungumze mawili matatu. Mchungaji, kwema kwanza?
Kwema, Mungu ni mwaminifu sana. Tumefurahi yote niliyosema yanatokea.
Kwa hiyo umefurahi watani zako kupata sare?
Mimi nilisema mechi ya leo itakuwa ngumu. Kama Yanga ameshinda sana leo ni sare. Na bahati mbaya au bahati nzuri sare imepatikana. Kwa hiyo sare hii imeweka bado anaendelea kushika mkia pamoja na kupata hiyo sare. Kwa sababu ukiangalia ni kwamba yeye ana pointi 1, anayefuatia na pointi 2, anayefuatia na pointi 4, anayefuatia na pointi 6. Kwa hiyo matokeo ya leo ya kati ya El Hilal ya Sudani pamoja na MS Alger ndio watatoa jibu kamili kwamba ni nani wanaenda. Lakini kwa kifupi ni kwamba Yanga bado anasalia kushika mkia. Bado anashika mkia kwenye kundi lake. Kwa hiyo safari bado ni nzito kwake.
Wewe unapigia mstari pale pale bado anashika mkia.
Yeah. Bado safari ni nzito na safari ya Yanga kwenda kwenye robo finali mimi bado siioni.
Sare hii inaweza kuwa imewapa motisha kiasi fulani kuelekea katika hatua ya robo finali.
Hii itawapa kidogo nguvu. Kama kuna mabadiliko yatakuwa yafanyike, lakini mabadiliko hayatafanyika. Watasubiria mechi ya Dar es Salaam, maana huyu watarudi naye Dar es Salaam tena Mazembe. Kwa hiyo mategemeo kwamba Mazembe wanaweza kumfunga Dar es Salaam. Nilivyoangalia Mazembe ni timu ya kawaida sana. Ni timu ambayo haina madhara. Leo alistahili ashinde goli nyingi, lakini nimemuona uwezo wake naye ni wa kawaida sana. Kwa hiyo Mazembe na Yanga hawana tofauti. Kwenye kundi jinsi walivyosimama, nafasi ya pili kutoka mwisho Mazembe na yeye Yanga akiwa wa mwisho ni sahihi kabisa. Kwa hiyo kundi lilivyokaa limekaa bila kuonewa, yaani limekaa kiusahihi kwamba walistahili kabisa hao kushika mkia wote wawili. Yeah.
Hao walistahili.
Walistahili na bado wataendelea kustahili, maana ni timu ya kawaida mno. Maana nimwangalie Musalja, nimwangalia Mazembe, nimwangalia Musalja, nimwangalia na ile ya Sudani ile Ibenge. Ni timu ambazo uwezo wao ni kucheza fainali ya kuchukua ubingwa wa Afrika.
Kwa maana hiyo mchungaji, unaniambia kwamba timu hizi mbili Al Hilal Omdurman na MC Alger, hawa ndio wanakwenda hatua ya robo finali.
Musalja. Yeah. Na ninaona wanaweza kwenda hata mpaka fainali. Wana timu nzuri. Wana timu nzuri, wanajua kupush, wanajua kushambulia na ukiangalia ni timu ambazo zimetulia hata wakati wanacheza. Tofauti na Yanga. Yanga wanaonekana kama wamechoka sana. Ukiangalia kama wamechoka sana. Kipindi cha pili kama wamerudi dakika 10 za mwisho, lakini ndio vile washajua kwamba hapa hii mechi tushapoteza. Sasa ile hali wangeanza nayo kwanza kipindi cha kwanza, Yanga hii mechi angeshinda. Lakini kutokana na jinsi wachezaji walivyochoka ndio matokeo hao leo yapata. Kwa hiyo Yanga Afrika bado narudi pale pale kwamba Yanga inabidi ifanyiwe marekebisho makubwa. Bila kufanyiwa marekebisho wataendelea kuburuza mkia mpaka kundi linaisha.
Yanga ile ambayo ilikuwa ni ya moto kweli kweli, ingekuwa mechi hii ya leo angeshinda goli ngapi mchungaji?
Mechi haraka goli 4 Yanga kushinda kule. Ile Yanga ile ya kipindi kile Aziz Ki yule wa zamani.
Ugenini.
Yule Dube nani Aziz Ki wa zamani. Ukimwangalia mtu kama Mzize yule wa zamani. Hii leo goli ilikuwa ni 4.
Ugenini pale pale.
Ya, lakini Azizi ndio huyo wa kupepea. Umeona bana, Dube mwenyewe ndio wa kupepea, Pacome wa kupepea. Ukimwangalia Mzize ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa Yanga bado wana safari ndefu sana kutokana na aina ya kikosi walichonacho. Yeah.
Prince Mpumelelo Dube anageuka kuwa shujaa katika mechi ya leo. Maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli. Una neno gani kwake?
Pressure nayo inachangia sana kwenye timu. Kwamba kila siku wanakusema wewe, kila siku wanakusema wewe. Ile nayo inakusababisha sana utoke kwenye njia. Dube sio yeye tu, hata Aziz Ki hiyo swali linamtesa. Maana kila siku unakuwa unazungumziwa wewe tu. Na wakuzungumzia kwa kuonea, wanaangalia performance uliyokuwa nayo kipindi hicho, wanaangalia na leo. Kwa hiyo yeye vitu ambavyo kwa ameviweka au uwezo kwa ameonyesha ndio unaomtesa sasa hivi. Watu wanahoji kwa nini leo uchezi kama vile? Ndio shida kubwa ambayo inamtesa Aziz Ki. Yeah.
Dube amewaka sasa. Au ndo goli
Dube kufunga sio kwamba kawaka, bado uwezo wake ni mdogo.
mchungaji.
Kwa sababu gani? Kama utacheza mechi karibu 10 unapata goli moja, bado uwezo wako ni mdogo. Hata wasifu wa forward kusajiliwa wanaangalia, je, katika mechi 10 kashinda magoli mangapi? Itaonekana katika mechi 10 au 15 kashinda goli moja. Kwa hiyo bado inakuwa kama huyu forward ana matatizo.
Inawezekana ndo kafunguka mchungaji.
Sasa itokee na timu ambayo itakuvumilia. Kama wataamua kumvumilia Yanga sawa, lakini kwa watu ambao wanajua mpira, yule wangebidi wamstopishe, watafute mtu mwingine ambaye ni fighter anaweza akawasaidia Yanga Afrika. Ila kwa ujumla Yanga leo jinsi walivyocheza hana tofauti alivyocheza na Tabora, hana tofauti alivyocheza na Azam, hana tofauti na ile mechi aliyofungwa goli 2 hapa Dar es Salaam. Yanga ni ile ile, sijaona tofauti yao. Kitu tokea dakika ya mwisho hii kama bahati mbaya tu imetokea. Shambulizi limeleta goli basi. Lakini kwa ujumla Yanga bado ana safari ndefu sana kwenye mechi za kimataifa. Sana.
Sidi Lamovic, vipi performance yake katika mchezo huu wa leo?
Kwa Simba na Yanga ninavyojua, maana wao asilimia kubwa wana Wana mambo yao, watasema kocha mzuri kwa ajili ya kupata sare leo.
Watasema
Huyu kocha mzuri kwa ajili ya kupata sare leo. Na bado watamwacha. Watasubiria mechi ambayo watageuza aina Mazembe. Hiyo tena watu toma. Hiyo mechi kama atafungwa ndio wataagana naye. Ila kama hiyo mechi atashinda, bado ataendelea kuwa na imani naye.
kuna uvumilivu.
Uvumilivu sasa hivi utakuwepo kwa sababu sikapata sare leo. Yaani leo ulikuwa unaagana naye kama angefungwa, lakini bahati mbaya bahati nzuri katoa sare. Lakini hata hii sare naiona wanaweza asiwe naye tena. Yaani kuna hapo kuna njia panda. Wanaweza kawa naye au asiwe naye. Lakini kwa ujumla Yanga Afrika ukiangalia inabidi ifanyie marekebisho makubwa. Umemwona Diarra? Diarra naye ni kama wale wale. Diarra ashachoka. Yule analazimishwa, ana majeruhi ya muda mrefu. Analazimishwa acheze, lakini kiwango kimedrop. Hata leo kuna muda alitamani aendelee, lakini mwisho wa siku ikabidi wamlete kipa namba B acheze, maana uwezo wake au majeraha alionayo yalikuwa hayasababishi kwenye. Yaani majeraha sio leo tu, tokea siku nyingi. Ni watu ambao kila siku mashindano wanapiga mashindano kwa ajili ya kutibu majeraha. Kwa hiyo majeraha yanakuwa ni ya muda mrefu. Kwa hiyo unakuta analazimishwa acheze, lakini unakuta alistahili apumzike, mtu mwingine apate kucheza.
Kuna namna yoyote ambayo Young Africans, hasa mashabiki wa Young Africans, wanamkumbuka Miguel Gamondi?
Sana. Sio kidogo, wataendelea kumkumbuka na bado wataendelea kumkumbuka. Maana Gamondi kafanya mambo makubwa ndani ya Yanga. Ni kocha ambaye ameondoka Yanga na wasifu wake. Unaelewa? Ni kocha ambaye washabiki wa Yanga walimuelewa. Ni kocha ambaye hata wachezaji waliokuwa ndani ya Yanga walimuelewa mwalimu wao. Kwa hiyo ilitokea tu ghafla akamfukuza, na swala hilo hata washabiki wa Yanga linawauma. Kwa nini Gamondi kaondoka? Huyu bado hawajawa na imani naye. Ni mtu kaja kwa muda mfupi, lakini bado hawana imani naye. Bado Gamondi, tena mimi nilitoa ushauri kipindi kile. Gamondi ingebidi aende na timu mpaka mwisho wa msimu. And then ndio wajabadilisha, lakini katikati ya ligi inakuwa ni ngumu kidogo. Bado Side ana wakati mgumu ndani ya Yanga pamoja na kupata sare siku ya leo. Ya, ana wakati mgumu maana Mazembe naye atakuja hapa. Mechi leo najua tena itakuwa ni ngumu, itakuwa si nyepesi. Lakini nilivyoangalia tena Mazembe leo jinsi walivyocheza, ni timu ambayo ni mbovu kabisa. Nashangaa sio yaani ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu. Na ndio maana nani alipata point 3 pale pale.
Young Africans
Mwarabu Msaji. Alipata point 3 pale. Point 3, point 1, point 1.
alipata moja pale.
Alipata moja. Ina maana kwamba nyumbani sasa hivi mechi zote mbili alizocheza hajawahi kushinda. Zote katoa sare. Inatupa picha gani? Mazembe ni ya kawaida sana.
Hata akija hapa anaweza akapigwa.
Akija hapa anaweza kafungwa na Yanga. Kwa jinsi nilivyowaona wale, ni wabovu mno. Yaani wale wamekutana kopo na mfuniko, wote wamecheza leo. Hakuna mwenye nafuu. Huyu mmoja wote wako udini, lakini mmoja anaruhusiwa kwenda nyumbani, huyu mmoja bado anaruhusiwa, wanamsikilizia. Kwa hiyo wote wawili kati ya Mazembe na Yanga bado hali zao sio nzuri. Na ndio maana walistahili kukaa pale. Wa mwisho kutoka mwisho na wa mwisho kabisa ambaye ni Yanga Afrika.
Jicho lako mchungaji, inamuona wapi Young Africans? Yuko nafasi ya mwisho akiwa na pointi 1, Mazembe pointi 2, MC Alger pointi 4, lakini pia Al Hilal Omdurman anaongoza na pointi 6. Unamwona Young Africans akipenya hapa hatua hii na kuingia hatua robo finali?
Yanga robo finali haiwezi kwenda.
Hatua yake imeishia hapa.
Nikwambia hivi, robo finali haiwezi kwenda. Labda mpira uchezwe kivingine. Lakini kwa mahesabu ya kimpira, maana kila bingwa anacheza kwa mahesabu. Kumbuka sasa hivi hapa hawa kugawana kumesababisha kundi limekuwa wale wajua wamezidi kupata nafasi zaidi. Kumbuka leo Mazembe angecheza, angeshinda. Mwenye 4 nyuma yake anempumulia angekuwa na 3. Yanga leo angeshinda, kundi lingezidi kuwa gumu zaidi. Maana huyu angekuwa na 2, 1, huyu ana 3, ana 4, ana 6. Kundi lingezidi kuwa gumu. Sasa walipotoa sare, wamewapa mwanya wale Waarabu wawili, Msudani na yule wa Algeria. Kwa sababu mmoja ana 4, mmoja ana 6. Ndio wamewapa mwanya wa kusababisha. Na hii mechi ya jioni kama itatokea yule Mwarabu wa Sudani atashinda ile mechi, ndio Yanga ndio anazidi kuwa bye bye. Maana huyu wa 4 yeye atahitaji tu mechi moja tu nahisi. Atahitaji moja mbili, moja na nyingine sare, basi atakuwa ameenda. Maana Yanga mpaka ashinde zote. Ukimwangalia ataanza kucheza na Ibenge. Mechi ambayo ni mechi ambayo najua tena atachezea away, ambayo itakuwa ngumu kwake. Pili, kuna mechi nyingine atacheza na nani? Atacheza na Mazembe na Udinae. Pili, Mwesaji wale watakuja hapa kucheza na Mazembe. Yule kwa Yanga jinsi ilivyo, Mwesaji anaweza akachukua point 3 hapa. Kutokana na ubora wa ile timu nilivyoiona. Yanga nilivyoiona inahitaji nifanye reshuffle ya wachezaji wapya tena vijana. Sio kama akina Chama waliowaleta. Sio kama hawa akina nani Abuya waliowaleta. Wanabidi wapate wachezaji ambao ni vijana ambao wataendana na aina kina Mzize. Ndio Yanga anaweza kaperform. Na wao mahesabu yao kwa sio mabaya. Walitegemea kumleta Abuya kwa sababu ana uzoefu, kumleta Chama kwa sababu ana uzoefu. Wanaweza wakaja kuwasaidia. Bahati mbaya nao walikuwa wameshajichokea. Ndio kitu ambacho cho bugi Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga Afrika nafasi yao naiona kwenye kundi lao ni ile ile ya mwisho.